Hapa.
Hey, hello.
Halo daktari.
Hey, bwana Kipotoshi, habari?
Salama tu za saizi.
Salama kabisa.
Ah, okay. Sasa nanili sasa nitaka kuuliza hivi.
Kipotoshi, pombe usiguse.
Naam.
Nakwambia pombe usiguse.
Lakini daktari
Narudia kwa mara nyingine, pombe usiguse. Tunakupoteza.
Sio pombe, ni waini.
Ehe, Kipotoshi, una mtoto?
Ah, bado.
God have mercy upon us.
Basi sasa tunakupoteza. Pombe usiguse.
Ah, basi sawa.
Ouais, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non.
Yes, bana. Okay, ni serious naumwa ukweli ukweli, lakini nimeona watu wangu wa karibu, mfano Eliudi ambaye ni mtu wangu wa karibu, nitegemeaje kuniona yeye ananicheka na anasambaza kwa watu kwamba ni magonjwa nyemelezi, magonjwa ya mlipuko. Haina shida, malipo ni hapa hapa da. Kuna watu kadhaa wamenipa pole, nashukuru sana. Sasa unajua ukiumwa ndo unajua Yesu yupo. Mimi huwa sisomagi sana Biblia, lakini sasa baada ya hii hali nimeona nione napitia pitia kidogo na vifungu hapa ili nikilala niweze kuamka vizuri ili ujue kwamba kufa kila mtu anaogopa, sio mimi tu, mpaka wachungaji, mashehe, kila mtu anaogopaga kufa. Mnaweza mkaniona kama nimekengeuka, lakini ninapopata tatizo kama hivi namkumbuka Mwenyezi Mungu, namrudia Biblia hii, na Mungu ni mwepesi wa kusamehe, sio kwamba eti anachukuliaga serious vitu vya nyuma huko. Hapana. Kwa hapa nitaenda kusoma ni wapi pale nilikuwa nasoma? Nasomaga vifungu kidogo kidogo, kitabu cha Ayubu. Nitasoma hapa kamstari haka, mstari wa 8, sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3 hapa, kisha nitalala. Mwenyezi Mungu anibariki kwa hilo. Kama kuna sehemu namkoseaga mshua, yeye najuaga ana visirani wala kisilili, atanisamehe tu. Kwa hiyo nitasoma hapa sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3 hapa. Hata kama uhusiani na kulala, lakini kikubwa nimesoma kwa mstari kamoja ambako kapo kwenye kifungu cha Biblia kanatosha. Kwa hiyo nashukuru wote ambao mmenipa pole. Naendelea vizuri, Mungu ni mwema. Kwa naenda kulala, lakini lazima nipige na kananili na kamstari kamoja hapa. Ya, kwa hiyo leo ni kulala mkono naoweka hivi au naweka kule. Na moja ya vitu ambavyo daktari amesisitiza nisibebe vyuma, yani nisiende gym. Lakini pia wanawake. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimejitulilia tu sasa hivi. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu anibariki sana. Kabla ya kulala, ngoja niombe sasa. Mungu Mwenyezi Mungu, ni siku nyingine najikabidhi mikononi mwako, naomba unilinde, unipiganie niweze kulala salama na kuamka salama. Mbariki kila mmoja usiku wa leo aweze kuiona kesho, katika jina lako Yesu Kristo. Nakemea pepo za kila namna na katakata mizizi ya shetani. Naomba unibariki Baba, niweze kuamka salama. Kwa haya machache najikabidhi mikononi mwako, nitakase damu yako niweze na kuamka salama. Amen. Sukari hapa.